Nafikiri mechi ilikuwa nzuri kwanza, ni mechi ambayo haikuwa na ushindani mkubwa sana kama ambavyo watu wengi walifikiria, kwa maana ya Ihefu kuwa bora kwenye mechi dhidi ya Yanga na leo dhidi ya Kagera Sugar, kwa maana ya Kagera pia baada ya kuwa mpata matokeo kwenye mechi iliyopita, lakini mechi ambayo haikuwa na ushindani labda kwa sababu ya Ihefu kuchelewa kufika katika jiji la Mwanza, maana wamefika juzi, na utakumbuka pia wametoka kwenye mechi yenye intensity kubwa sana. Mechi iliyopita dhidi ya Yanga wametumia nguvu nyingi, mechi ambayo ilikuwa Mbarali. Kwa nafikiri route pia imeweza kuwa imewaumiza, lakini mimi binafsi mara nyingi huwa siamini katika safari, kwa sababu hawa Ihefu unawazungumza kama wamesafiri kutoka Mbarali kuja Mwanza wakafungwa, ndio Ihefu ambao walisafiri kutoka Geita kwenda Mbarali kucheza dhidi ya Yanga, tena timu kubwa. Kwa nafikiri ukizungumzia kwa namna mechi ilivyokuwa, nafikiri Ihefu wao watasema mponzo na hicho, lakini hata kwenye ubora wa leo hawakuwa bora sana, ndio utaona hata kipindi cha kwanza hawakuwa threat sana kwa Kagera, lakini kwa Kagera wao walikuwa vizuri kwenye maeneo yote, achilia mbali kutokutumia nafasi ambapo walikuwa anampata nafasi Anwar hajatumia, lakini kwa mimi naona mechi ilikuwa nzuri. Nafikiri kwa kukwama kwa Ihefu wao watasema ni safari, uchovu na nini, lakini kwa mimi nafikiri hawakuwa bora kwenye mchezo wa leo.
Lakini pia kwa upande wa Kagera unafikiri walikuwa bora sana sehemu gani?
Well, Kagera wamechagizwa na matokeo ambayo wanayapata kwenye mechi tano ambazo tangu mwalimu wake amefika hii mechi ya sita, wamefungwa mechi moja tu dhidi ya Yanga, lakini mechi tatu wamekwenda draw na mechi moja wamepata sare. Hii ukiweka mechi ya leo inakuwa mechi ya nne. Kwa nafikiri wanaongozwa na matokeo mazuri ambayo wanayapata na mechi zilizopita. Nafikiri kwa mpira mara nyingi tunaona unapokuwa unashinda mechi nyingi na confidence pia inakuwa inakuja kuwa kubwa. Hata kama hutocheza vizuri, kuna wakati utakuwa hutocheza vizuri na matokeo utakuja uyapate. Kwa nafikiri kwa mimi kwa Kagera kuwa bora tangu aje mwalimu Mecky wamekuwa bora zaidi kwa sababu wanachagizwa na kile ambacho wanakipata kwa mechi ambazo zimepita. Mechi ngumu za Mbeya kwa maana Prison na Mbeya City wamepata matokeo, wamekuja Mwanza pia wamepata matokeo. Kwa nafikiri kwa mimi naweza nikasema kwa Kagera wako kwenye piki yao, hasa piki ambayo wanapata saizi kwa maana ya matokeo mazuri.
Tathmini yako kwa vikosi hivi viwili vya Kagera Sugar lakini pia na Ihefu kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC, tuna imebakiza kama mechi moja tuingie kwenye mzunguko wa pili.
Kuna mabadiliko makubwa ambayo mwalimu anafikiri wayafanye hasa kwa timu zote mbili, kwa maana eneo la ulinzi kwa Kagera Sugar, watu wanaweza kuona Kagera wafungwi mechi ya pili leo wanapata clean sheet, tangu mechi na Mtibwa wamepata clean sheet, lakini mia mechi hii pia wamepata clean sheet, lakini kuna makosa kadhaa ambayo yanakuwa yanafanyika, it's either kwa Abdalla pamoja na Rau. Nafikiri pia uwepo wa Abdalla unamfanya Rau awe bora sana kwa sababu ya namna ambavyo Rau ametoka. Rau ni junior, utakumbuka alicheza Azam under 20, lakini Premier League yake ya kwanza amecheza akiwa na Polisi, na hapo Polisi hakuwa kwenye uwezo mkubwa sana kwa maana kwenye kiwango bora. Amekuja Kagera Sugar anapewa nafasi. Kwa nafikiri kwa Kagera pia kuna mapungufu alikuwa yafanye kwa maana eneo la ulinzi, kuongeza mtu wao mwingine anaweza kawasaidia kusaidiana na mfuko, lakini pia kumpa motivation kubwa sana ya Laurent. Kwa Ihefu nafikiri walisajili timu nzuri sana, lakini kuna wakati pia walitakiwa kuangalia age wise ya wachezaji wao, kwa maana ukiangalia kwa mfano mtu kama Nico Wadada mechi ya leo ameshindwa kucheza, ukiuliza ni kwa sababu amesafiri muda mrefu, nyonga. Wanafikiri pia kwa upande wa kulia pamoja na kucheza Moita leo hawakuwa bora pia Ihefu. Kwa nafikiri kwa Ihefu pia kuna namna ya kutengeneza mazingira ya usajili wao, kwa maana ya wana Obrey Chirwa ambaye anazoea Premier League, wana mtu kama Jafari Kibaya Premier League anayejua, Never Tigere Premier League anayejua, lakini mtu kama nimemzungumza Nico Wadada Premier League anajua. Ukiona una wachezaji wengi ambao wanajua Premier League na bado upate matokeo, na maana jitathmini, it's either wao uwezo wao walikuwa nao kwenye timu walizokuwa nao kwa 100% umeshuka kuja kwa kwenye asilimia maybe 70 au 60. Kwa nafikiri kwa walimu wote lazima wafanye mabadiliko katika timu zao, kwa maana ya Kagera pamoja na Ihefu. Utaona hata Kagera wanavyomtumia Miskiza kwa mechi hizi, anaingia dakika 15 20 anatoka. Nafikiri kwa sababu pia ya umri na mechi inakuwa nzito kwake, lakini pamoja na kuwa anawasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Shukrani.